Karibu tena mtazamaji, hii ni Darubini ya Channel 1. Naam, baadhi ya viongozi wa kidini wamemtetea mkewe kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, Ida Odinga, kufuatia wito wake wa kudhibitiwa kwa makanisa. Wakiongea katika jumba la Ufungamano, viongozi hao walisema matamshi ya Ida yalinukuliwa vibaya. Na kwingineko, baadhi ya wabunge wa pwani wamemtetea Raila Odinga dhidi ya madai kwamba anaungwa mkono na serikali.
Wakiwahutubia wanahabari katika jengo la Ufungamano, viongozi hao wa kidini wakiongozwa na Askofu Boniface Mosoti waliunga mkono wito wa Ida Odinga wa kusajiliwa na kudhibitiwa kwa makanisa. Makasisi hao walisema kudhibitiwa kwa makanisa kutalinda sekta hiyo dhidi ya walaghai wanaotaka kujitajirisha haraka.
Mama Ida Odinga clearly stated that there is need for registration of all churches under the umbrella of the National Council of Churches of Kenya, Evangelical Alliance of Kenya, Catholic House of Bishops, and other religious umbrella bodies, with the sole aim of protecting the religious sector.
And like any other institution, the media houses, any other institution, there is what we call self-regulatory. So the church needs to have those bodies that Mama Ida is saying, the NCCK, the Evangelicals, the House of Bishops. Those bodies can have self-regulation because we know what the church is required, what is the basic minimum requirement for a preacher.
Waliwasuta wale ambao walimnukuu Ida visivyo.
Mama Ida has a very rich spiritual legacy that most of you may not be aware of, having been born from a spiritual family, raised by a very prayerful mother. And equally so, she has been a tremendous influence to her husband.
So right now there is that influence that is all over, that anybody can say, I'm a bishop, I'm a pastor, I'm a clergy. And you can tell everybody what you want to say, do whatever you want to do, and nobody holds you accountable because you don't have the legal ground to hold somebody accountable, even as NCCK, the evangelicals. You cannot go and close somebody's church.
Wakati huo huo, baadhi ya wabunge kutoka kaunti ya Mombasa wakiongozwa na Abdulswamad Sharif Nassir na mwenzake wa Likoni Mishi Mboko wamewashutumu viongozi ambao wanadai kuwa kinara wa ODM Raila Odinga ni mradi wa serikali.
Sisi katika msimamo wetu tunasema sio eti eti, panapo majaliwa tuna imani ya kuwa ushindi tunao.
Kabla hamjajua mirimo ya kisiasa, kabla hamjajua mbinu za siasa, Raila Amolo Odinga alikuwa katika siasa na alikuwa katika utetezi wa taifa la Kenya.
Wakiwahutubia wakazi wa wodi ya Bofu, wabunge hao wa ODM walidai kuwa Raila amekuwa kwenye ulingo wa siasa kwa miaka mingi na hawezi kamwe kuwa mradi. Gichuki Wachira, Darubini.